Malo niko na Hassani MWAKINYO Champe the all time brother, nakwaje?
Fresh.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao leo itakuwa nimetimiza miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani kufanya nao interview. Mara nyingi huwa tunapishana pishana. Kwanza hongera, umekuwa ni mtu ambaye caption zako kama kuna mtu ambaye alikuwa anakaribia kukata tamaa, mara nyingi huwa zinampa ujasiri. Huwa unachukua muda gani kuzipitia post, ku create content ambazo huwa unaziposti, ama huwa unasoma content fulani ili uweze kuposti vitu katika mitandao ya kijamii?
Na nafikiri ni uwezo wa kufikiri kutokana na maisha ya kawaida ya kila siku ambayo tunapitia na changamoto ambazo tunazipitia na vitu ambavyo tunakabiliana navyo kwenye maisha. Kuna wakati mafundisho ya maisha sio mpaka ufundishwe na watu. Dunia yenyewe ina namna inavyoweza kutufunza. Kwa hiyo nafikiri labda inaweza ikawa ndo inamata kwenye upande huo.
Sawa. Leo katika post ambayo uliposti ya kumwaga Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, ulizungumzia umauti. Nikasoma pale mwishoni kwamba katika hii safari ambayo tunaenda basi tuhakikishe tumeacha vitu vizuri sana. Mwinyi kwako wewe kifo chake kimekuuma kiasi gani na maisha yake yana alama gani katika mfumo wa maisha yako wewe?
Nisiwe mnafiki, sikuwahi kuwepo wakati wake, lakini inawezekana nikawa nilikuwa na kumbukumbu ndogo zaidi, lakini nafikiri ni katika marais ambao walikuwa wazalendo sana na walikuwa na dhamira ya kweli kuifikisha Tanzania mahali ambapo nafikiri ni fahari yake sasa pia kuona hapa ambapo imefika na yeye yuko hai. Kwa ni msiba mkubwa wa taifa na umegusa maisha ya watu wengi kwa ambao walishuhudia harakati zake na kwa ambao sisi tulisikia stori za mambo aliyofanya. Kwa hivyo nafikiri ni msiba mkubwa kwa taifa.
Sawa. Kuna wakati uliposti posti moja, ulizungumzia biashara na ulimtolea mfano msanii Diamond, ukasema kwamba ni miongoni katika watu ambao wanajua kulinda brand nini. The same kwako watu ambao wanavyokuona unavyoilinda brand yako. Kuna watu wanakuja katika engo ya negative, MWAKINYO anajiona, MWAKINYO anajibrandi sana. Watu ambao wanasema hivi, una take nao gani ya kuambia? Kwangu mimi naona sawa wanasema kwamba unajibrand, lakini hujawahi kushuka brand yako. Ni the same, huwa inapanda vile vile. Ni kwa sababu unajua kuiprotect brand yako. Mtu akisema kwamba MWAKINYO anaibrand sana brand yake nini, huwa unajibu gani la kumwambia?
Si swala la brandi, hii ni ajira yangu, ni maisha ya mtu. Kwa hivyo kila mtu ana haki ya kusimamia anachokifanya na kukilinda. Kwa hiyo mimi nalinda ajira yangu, nalinda kazi yangu. Kwa hiyo sioni kama nakosea mtu, naona niko sawa sio. Watakaoshikana na mimi washikana na mimi, wasioshikana na mimi basi, lakini mimi niko kazini.
Linapokuja swala la watu wanakubomoa katika mitandao and then ukipigana fight ukishinda wanakuwa wapambe wako. Design ya watu kama hao unahitaji katika maisha yako bado?
Lazima, kwa sababu katika namna nzuri ya kufanikiwa katika maisha, adui wa mtu ndio mwalimu bora zaidi. Kwa hiyo nahitaji watu wazuri na wabaya, na nafikiri kila mtu anahitaji kumpata watu ambao wanampa changamoto ili aweze kufika safari yake.
Ukiona mtu amekuposti ameandika waraka, wanakuitaga mdigo. Mdigo anadharau sana huyo. Nafikiri unakuwa unaziona hizi mambo. Na wengine ni watu ambao wana followers wengi sana. Ulishawahi kumfuata mtu DM kumbe bana unazingua, kwa nini unanizungumzia hivi?
Siwezi kwa sababu hainiumizi. Binafsi hainiumizi.
Are you proud kuwa the champions bondia ambaye sasa hivi tukitaja Tanzania by the way?
Tanzania iko proud na mimi. Kwa nini mimi nisiwe proud?